Pia wasaa huu kuwakumbusha mambo yafuatayo. Moja, niombe watendaji wa kata na vijiji tuende tukasimamia miongozo yetu ya utumishi wa umma, tukawafafanulia wananchi taratibu, sheria, kanuni na namna ambavyo zinatakiwa ziendeshwe ili kutokuathiri utendaji na utawala bora. Kwa sababu kwa muda ambao nimekaa nimepata malalamiko mengi kwenye vijiji, lakini ukiangalia ndani ni kwamba kuna eneo tu miongozo haifuatwi, kuna maeneo miongozo haifuatwi, miongozo haifuatwi. Tunaweka mfano mdogo tu, unakuta kijiji tangu mwaka umeanza mpaka anamaliza mwaka hakuna siku amesoma taarifa za mapato na matumizi. Kuna vikao vya kikalenda ambavyo baraza la madiwani huwa tunapitisha kwamba kijiji kitakuwa na mikutano ya hadhara, kitongoji kitakuwa na mikutano ya hadhara, kata itakuwa na vikao vya ODC. Lakini ukifuatilia utendaji kazi wake unakuta havifuati kalenda. Kwa leo niwaite ndugu zangu, niwakumbushe hayo na tukayafanyie kazi. Jambo la tatu ambalo nimeona niongee na nyinyi, naombeni tuwatumikie wananchi pasipo kutumia nguvu, tutumie sheria na taratibu, kwa sababu yako maeneo mengine mtendaji wa kijiji ama mtendaji wa kata anatumia nguvu nyingi kuendesha mikutano kuliko kutumia taratibu na kanuni. Mwezi huu tunaenda kuwa na baraza la kota ya tatu. Zitakuja taarifa hapa, zitaambiwa kata X wamefanya mikutano ya kisheria, kijiji fulani akikusoma mapato na matumizi, kijiji fulani wananchi wakahudhuria kolamu ikifika, kijiji fulani wamesoma mapato na matumizi. Hizi taarifa zinazokinzana hizi tatu, niombe nitoe wito kwenu. Mwezi huu wa nne, mimi afisa utumishi nitakuwa na ziara za vijijini, nisipate malalamiko eti hakuna taarifa za mapato na matumizi. Kama hukufanya na kama hujafanya, kuanzia sasa kafanyeni, lakini si kufanya kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri anakuja. Niombeni tukae kwenye kalenda. Naomba hili nisisitize. Naombeni watendaji wa kata kasimamieni haya. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kwa nini nawaelekeza leo? Vitu vyote vyetu vya umma vikae katika document na vikae ofisini kwetu. Eneo la kijiji, taarifa za vitu, mali zote za umma ziko ofisi ya kijiji. Upande wa kata, taarifa zote za umma, vitu vya umma vikae ofisi ya kata. Mtendaji unapoondoka unamkabidhi mtendaji mwenzio documents, na huo ndio utaratibu. Na afisa utumishi, moja ya ziara zetu hata zile za kawaida ambazo tutafanya mwezi wa 4, mtatuandalia ratiba. Moja ya maswali ambayo tutahitaji ni pamoja na kuuliza mtendaji wa kijiji ama kata, kadri vile ambavyo tutaona inafaa, kwamba kwenye kata yako kuna mali gani za umma, natakiwa wajue. Ni aibu sana mali za umma, utumishi wa umma, eti hujui. Unafanya kazi hapo una miaka zaidi ya 10, 20. Sababu kuna baadhi ya watendaji wamekaa muda mrefu kwenye vituo lakini hajui. Hivyo niombe nitoe wito kwenu, nendeni mkatambue kila kilicho cha umma, kila kilicho cha umma ujue. Sipendi hiyo aibu ambayo tunakuwa tuko sehemu na sio kwamba hujui, unajua ili unakwepa kwa sababu kuna mgogoro.
Kwenye ardhi msijihusishe kuhujumu mali za umma. Kuna sehemu taarifa ninazo, kuna ardhi fulani iliuzwa vipande, lakini sehemu ya ardhi hiyo mtendaji ameshiriki na amepewa vihela. Niombeni, lindeni heshima yenu, nyinyi ni watumishi wa umma. Umma wa Wanakyela unawategemea, umma wa Tanzania unawategemea. Halmashauri ya wilaya ya Kyela safari hii tunataka wananchi wa Kyela waenjoy Kyela yao, waseme yes, huyu ni mtendaji wa kijiji. Akiwa na jambo hakukimbilii, sababu nyinyi ni watu wakubwa, sio kwa udogo mnaojitizama. Kitendo cha kupewa imani fulani kasimame katika utumishi sio kitu kidogo. Ndio maana ukiangalia vyeo vyenu mnaitwa afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji. Neno afisa ni sababu tu kwenu ni la kitaalamu, ni sana vile tunavyosema mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri, mheshimiwa rais. Ni cheo cha heshima kwamba umeaminiwa usimame kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo niombe kashughulikieni haya tunayoeleza, lakini sitarajii eti kuna ardhi fulani imeuzwa ama ya serikali kwa maana ya umma, mtendaji muonekane mnahusika. Jambo la tano ambalo nitegemea kuzungumza na nyinyi, saidieni wenye viti wa vijiji kuwaongoza kwa kanuni, na hilo ni tatizo ambalo linapelekea mikutano mingi ianze kuendeshwa kwa kutumia ubabaifu. Nikuombe ili jambo la mkurugenzi pamoja na utumishi, naamini inaweza ikawa leo hata kesho, kadri mtakavyojipanga, lakini isizidi wiki ijayo. Tengenezeni utaratibu kuhakikisha kwamba mambo yote ya msingi haya ambayo tunaongea hapa na hotuba yangu hii muitengenezee, muwape watendaji, muwachapie, muwapatie, lakini ambatane na kuwatengenezea vitini vinavyowakumbusha wajibu na mipaka yao ya kazi kwenye vitu vya vijiji pamoja na vitongoji pamoja na watendaji wa kata na vijiji, wakasimamia utawala bora. Tutaweka mfano mdogo tu, na hili niombe mkalifanyie kazi kwenye mikutano yenu ya vijiji au kata. Kawaacheni wananchi wawe huru kuchangia mawazo yao yoyote yale, msiwakatishe katishe. Kuna baadhi ya mikutano ya vijiji, kuna watu wamewekewa mpaka alama kwamba huyu anaongea sana, mwache, ni mwananchi, ana uhuru. Hii ni nchi ambayo kila mtu ana uhuru wa kuongea, ili mradi avunje katiba na sheria. La mwisho, mwezi wa 4 huu ama wa 5, nina ziara ya kutembelea vijijini kwenu. Kashughulikieni matatizo, kashughulikieni changamoto. Mwongozo uko wazi, sitamani na sitarajii. Tunatamani Kyela iliyopoa, iliyotulia, Wanyakyela watulie, waendelee kuchapa kazi. Ukipita kiongozi waone wewe unastahili, ukipita mtendaji waone wewe unastahili, akipita yoyote tuone anastahili. Mwisho mwishoni, nikupongeze mkurugenzi na jopo lako na watumishi wote wa umma wilaya ya Kyela kwa namna ambavyo Kyela sasa tunaona rekodi inazidi kubadilika.